Mume wangu. Kuhusu nini tena mume wangu jamani?
Hivi huwezi ukakaa ndani ukatulia? Uwaone wanawake wenzio wamekaa ndani na waume zao wametulia?
Sasa mimi sinaenda shughulini jamani.
Yaani wewe kila siku kwako ni shughuli. Leo shughuli ya huyu, kesho shughuli ya yule, kesho kutwa kwenye msiba, kesho kutwa kwa huyu. Huwezi ukawa ukatulia.
Mimi mwanamke lazima niende shughulini.
Kwa wao ambao wamekaa ndani kwenye majumba yao sio wanawake. Ambao wamekaa wanawasikiza wanaume zao wao sio wanawake. Si ndio? Kama leo nipo hivi tu hapa ndani nakwambia baki, unashindwa, unataka kutoka. Vipi nikisafiri? Wago wafanyaga nini?
Mume wangu wao leo kwao, kesho kwangu.
Mbona siwaoni wao wakija kama ambavyo wewe ukitoka hapa kila siku? Unaenda kwa huyu, unaenda kwa yule. Hiyo maana yake nini hiyo?
Mume wangu nikiwa na shughuli si utawaona? Ngoja nipate shughuli au msiba. Watajia hapa. Mume wangu si nilikwambia siku nyingi.
Hapana, mimi nahisi na wewe hatuwezi kuelewana. Ili tuelewane inabidi tuanze kutumia nguvu ndio utanielewa, si ndio?
Mume wangu, mbona unataka kufanya mambo ya makubwa? Kuhusu shughuli si nilishakwambia lakini. Yaani mimi niko tayari. Kama dakika 5 hivi nitakuwa tayari. Tayari na nyie. Ehe, mko pambe? Mmewaka? Mwenzangu leo yaani kitaumana kama nilivyokuambia leo jeuri ya pesa. Mchezo pesa ndugu yangu. Ah, mimi niko tayari. Basi ndugu yangu tukije tukiwakishe. Fanyeni haraka basi mimi niko tayari. Haya. Ah, basi kama mpo hapo sasa hivi nitakuwa mmeshafika nyie. Haya. Pambe. Mume wangu, si unaona? Mambo kama hayo zangu wao shakaribia kufika hapo.
Wewe mwanamke una akili? Naongea na wewe sasa hivi kwamba swala kutoka sitaki kutoke. Niko hapa sasa hivi dakika 5 nakunya. Nisubiri hapo. Una akili timamu wewe? Na kuuliza una akili timamu?
Mume wangu nataka kuuza mambo tu hapa yani. Swala ya shughuli na shughuli nimeshakuaga na unaijua lakini unataka
Nimeshasema hakuna kwenda sehemu yoyote. Unanielewa? Kama wewe ni mwanaume toka nenda. Lakini kama mimi ndo mwanaume nishasema hakuna kwenda sehemu yoyote. Ndo nishasema.
Nenda sikuelewi yani.
Sasa waambia au mashoga zako kabisa mapema. Siendi, siji. Hivyo unanielewa Kiswahili nakwambia?
Sasa mbona nipo kwenye simu?
Unanielewa Kiswahili ninachokwambia? Unanielewa Kiswahili ninachokwambia?
Mbona kwenye simu sasa?
Unanielewa Kiswahili ninachokwambia? Sitaki uende sehemu.